Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Haya, tuishi nayo. Nini? Kisabuni ndo simu ndo naita sabuni. Hiyo simu bwana. Ni simu gani bwana?
Yeah, simu inaitwa Poco 8. Sasa simu yangu ni mzee wangu mimi ile
Corrupt.
haribika sana.
Tunaishi nayo humu humu. Watu wataelewa.
Nyuma ya kamera unasema kuna nini?
Iko mimi mwenyewe.
Nasikia watu wasema nyuma ya kamera, nyuma ya kamera.
Kamera.
Mjanja sana.
Oh yes, amani amani. Bwana, leo nimeona nimtembelee moja kati ya waigizaji ambao wanafanya poa sana. Alishawahi kufanyaga poa kipindi fulani akawa amekaa kimya na sasa hivi tena ameibuka. Sasa sijajua kama kuna kitu ameongeza hasa upande wa ndumba ama vipi. Leo nimekuja kuongea naye, lakini pia nahitaji ujue historia yake kidogo. Kama umeshamuona kwenye movie, kuna vitu ambavyo unatamani kujua kumuhusu, basi pia utavijua kupitia Moz Public TV. Niite mtu na nusu. Mambo vipi mzee?
Safi bla.
Kama kawa.
Yeah.
Anaitwa Brighton. Miche zinasemaje mzee?
Naam, naam. Mambo yako poa.
Na harakati za kazi.
Mungu anasaidia.
Ndio.
Yeah, mambo yanaenda vizuri.
Mungu ana bless.
Yeah.
Naona sasa hivi connection ni nyingi sana.
Kawaida brother, unajua watu wakipenda wanachokifanya lazima watakufuata tu. Yeah.
Sawa, imekuchukua muda gani mpaka kufikia sasa hivi watu wanatamani kuona kazi zako?
Imechukua muda gani mpaka watu wanatamani kuona kazi zangu?
Imekuchukua muda gani? By the way, umeanza kufanya kazi muda mrefu sana. Wengi walikuwa wanaona unachofanya lakini they don't believe in you. Natamani kujua imechukua muda gani mpaka watu kuamini, pale kuna mtu. Sasa hivi mwenyewe unaona the way watu wanavyokufuata, wanakupa congratulations na vitu kama hizo.
Yeah, unajua nilifanya toka 2016 lakini ilipofika 2021 nikaona hapana. Sifanyi chochote.
Okay.
Kwa nikaona nitulie kwanza nijue ninachotakiwa kukifanya. Mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini? Je, uigizaji ni kazi yangu? Sasa tu nije nijiingize afu mwisho wa siku nije niache huko mbeleni. Nitakiwa kwanza nijue kwamba hichi ni kitu changu. Baada ya hapo ndo nikawa nimejipika yani. Nikaona ngoja nianze niwastue kwanza kwa hichi, lakini kidogo nilikuwa sijaona support. Nikaachia mzigo, watu walipokea vizuri, nikakaa kimya, nikaachia hii nyingine School Game. Nadhani kuanzia School Game nimeanza kuona mabadiliko, support inaanza kujionyesha. Kwa hiyo natumai kwamba kazi nyingi zinakuja. Ya, na watarajie very soon tunaweza kufanya kitu ambacho kinaweza ikaja katokea kingine ambacho hakijawahi kufanyika.
Yaani wanaitaga mapinduzi.
Ya mapinduzi.
Liko makubwa au mageuzi.
Mabadiliko makubwa.
Okay. Sawa, watu wanatamani kukujua ni mtoto wangapi, unaitwa jina lako kamili nani, kwenu umezaliwa wangapi, umeoa, haujaoa, una mtoto, una familia ama vipi?
Mimi naitwa Dunia Ubato, ndio jina langu kabisa la kuzaliwa. Mimi ni Mbembe, mimi ni mtoto wa kwanza. Familia ya watoto 9, sema mmoja amefariki, alifariki, tumebaki 8 sasa.
Umebaki nani? Okay.
Mimi na mke na watoto wawili.
Mke na watoto wawili.
Yeah.
Na kuna chapulisha, mbona surprise ya hatujajuzana?
Sio kila kitu tunakiweka mitandaoni, sometimes inazingua.
Okay.
Yeah.
Mambo yalienda kimya kimya.
Mambo yalienda kimya kimya kwa sababu hata so hapana hajaenda kimya kimya. Sema kipindi hicho nilikuwa bado sijawa na jina kama hilo na sasa.
Okay.
Labda sasa hivi ndio nilikuwa nimeoa sasa hivi, labda ingevuja sana, kila mtu angeposti, watu wangeona.
Watu wangetamani kujua in short, kipindi kile watu walikuwa waje kuwekea attention, lakini sasa hivi mtu anatamani kujua Brighton sasa hivi kafanya nini?
Yeah.
Amempiga mke wake, amefanya nini?
Yeah, unajua kipindi kile nilikuwa nilikuwa bado sijacheza mzigo. Nilikuwa bado sijacheza hata mzigo bado kabisa.
Tayari ulikuwa ushachukua
Ni mimi kuja kucheza mzigo ile namba 2 nilikuwa nishakuwa na mke ndani. Na yeye pia alitakiwa acheze, lakini kwa bahati mbaya tulipata msiba, kwa hiyo nikaona hapana. Acha
Nenda kwenye Familia huko ukazingatie mambo ya familia.
Mimi ni yeah.
Okay. Mtu ambaye hajaoa hawezi kuelewa haya mambo. Sawa. Safari yako ya movie umesema 2016 ndio umeanza rasmi. Nani alikuinspire? Nani ambaye amekuwa inspiration kubwa kwako? Kusema kwamba da, huyu jamaa nikimtazama mbona kama na mimi naweza nikatoka na kitu kwake.
Mimi msanii, nasema msanii ambaye alinivutia sana mpaka mimi kupenda uigizaji.
I mean,
Hrithik Roshan, kuna huyu Will Smith, kuna wasanii wengi tu ambao ni wa Hollywood na Bollywood, ndio watu ambao wameni-inspire mpaka sasa hivi mimi nimekuwa Brighton, yeah.
ukapenda kuigiza hiyo movie.
Yeah.
Okay. Kwa Bongo hapa kuna mtu tunamwangalia?
Bongo, bongo hapana. Bongo hapana kabisa, nisiwe mnafiki. Ya baba zamani Kanumba nilikuwa nikimfuatilia sana, lakini sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Uligundua nini kwenye masuala ya movie? Kwa sababu kila mtu anasema bana, nikiingia pale ni ajira ama naingia tu kwa sababu ni kitu mimi nimetokea kukipenda. Wewe ulivyosema kwamba ulivyoamua kwamba sasa unaingia kwenye mambo ya kuigiza, uliamua kwamba unaingia kama business au ni kitu unachokipenda?
Mwanzo mimi nilianza kwa kupenda.
Okay.
Ndio maana niliona nilikuwa sichagui kazi ya kufanya, nilikuwa ninafanya fanya ovyo ovyo.
Okay.
Hata ukiangalia kazi zangu za zamani unaweza ukajua kwa, yaani unaweza ukajiuliza maswali, huyu ndio yule Brighton nilimuona kwenye school game. Lakini baada ya mimi kuja kujua mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, nikasema hapana, sitaki kufanya for fun tu, yani kwa sababu mtu anafanya mimi nifanye. Natakiwa nifanye nikijua kwamba hii ndo kazi yangu. Kwa sasa mimi nafanya kama kazi, na sasa hivi ndo kazi ambayo naifanya na shine, nakula, na yani familia yangu inapata huduma nzuri.
Ndio.
Yeah, ni kupitia hii kazi sasa hivi.
Sawa.
Yeah.
Tuongelee kazi. Kazi zako ziko very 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 different na kazi nyingine ambazo tunaziona by the way, hasa sisi tuko Nyarugusu, lakini kazi zako ziko very different na kazi nyingine ambazo tunaziona na zimekuwa na utofauti mkubwa sana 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 sana. Natamani kujua wewe kwa nini hukujikita kwenye kazi za aina hii ambazo tunachezwa zile ni no script. Mtu anawekwa pale, bwana iko hivi na hivi na hivi, twende kazi. Hamna direction ile ambayo ya maana sana ile kama iza kwako tunazoziona. Ile pia imekaaje? Kwa nini uliamua kusimama kama hivi wewe na ukutaka kuamua kama wanaofanya? Yeah, normal.
Unajua bana, kama nilivyosema, mimi nilikaa chini nikafikiria, hapana, natakiwa nifanye nini. So niliona kwamba ni vizuri kufanya kitu ambacho ni cha utofauti, kwa sababu nikifanya kama wao nitakuwa kama wao vile, na au nikawa chini yao, unaona? Nikafanya kama wao alafu nikawa chini yao au nisionekane kabisa, kwa sababu watu washazoea. Kuna vitu ambavyo wanajua wanavifanya, kama movie inaitwa Fomu, movie inaitwa nini, so vitu kama hivyo watu inafikia stage vikija vikiwa ndo mwanzo watu wanavishupalia sana, lakini vikienda vinapotea. Yani wakivizoea wanaviona ni vya kawaida, lakini msanii ni vizuri kuwa mbunifu, unaleta vitu ambavyo ni vya utofauti tofauti. Sawa, cheza movie ya kambi, cheza nyingine hata nanili unaongelea watu wa Marekani kule, cheza nyingine ambayo unaongelea hata wazungu nini, yani vyote, yani watu wanataka kuangalia vitu vipya. Yeah, ndio maana nikafikiria nitengeneze vile. Na pia nilikuja kuona sanaa hapa nyumbani bado kwa upande wa movie.
Okay.
Ila kwenye mziki kidogo naona wanajitahidi.
Wanaondoka. Kwa maana nyingine ulitaka kumaanisha kwamba ungefuata ule mkumbo, kulikuwa tayari kuna watu ambao wako juu. Kwa hiyo ukiingia kule inakuwa ngumu kidogo. Au ulidharau?
Kwenye swala la movie hakujaa mtu ambaye yupo juu.
Okay.
Ila natarajia very soon labda mimi ndio naweza nikaja nikawa juu.
Uitangaze sanaa ya Nyarugusu kama alivyofanya Beberu.
Yeah, ndio. Ya, kama alivyofanya Nyago. Nyago amejitahidi sana, ametuheshimisha, ameingia namba 12 on trending bro, sio kawaida akiwa hapa nyumbani. Ya, ametuheshimisha. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa tufanye, vitu vyenye mabadiliko, yani tufanye vitu ambavyo vina ushawishi. Ukiangalia kuna dogo mwingine yupo Marekani kule anaitwa Gaspar.
Yes.
Ukiona muziki anaoimba kweli mwenyewe una enjoy.
Unashawishi.
Sio tunafanya tu vitu kwa sababu fulani amefanya, fulani amefanya, hapana. Inatakiwa tuje na mabadiliko.
Kwa maana hiyo favorite artist wa kwako ni nani? Hapa kwa hapa.
Mimi nasikia wote. Sina favorite artist hapo hapa, wote nawasikia.
Okay. Wote unasikiliza. Na leo unamkubali sana.
Mimi nawasikia wote na wakubali sana. Wote nawakubali sana.
Okay, basi sawa, mimi najua kuna kitu unakwepa, unakwepa.
Hapana.
Sawa, tuje sasa upande wa kazi. Kuna school game by the way ambao sasa hivi Imekwenda viral, watu wanaitazama, wanavutiwa. Natamani kujua idea ile ilitoka wapi?
Idea nilifikiria tu kwa sababu mimi nilitaka niweze kutangaza nani wasanii wangu ambao nikasema hapana, mbona kuna tunafanya movie tuna mfano kama mimi nimeanza kuigiza ilikuwa ni mwaka 2016. Mpaka sasa hivi nimefanya nini? Nikasema hapana, natakiwa nifanye kitu chenye tofauti. Nikaanza kufikiria kwanza mimi nina wasanii, unaweza kuwa na wasanii 20 alafu ukaonekana wewe tu.
Okay.
Sasa hicho kitu niliona hapana, tutaki kuwa hivyo. Tukitaka kufika mbali natakiwa ucheze, yani wale watu hata wacheze nafasi kubwa hata zaidi yako. Utashangaa watu wanaanza kujiuliza maswali, hichi kitu kiwezekanaje? Watu wanaanza kujiuliza maswali. Mwisho wa siku watu wewe mwenyewe unaweza kushangaa mabadiliko yanaanza kuja, kwa sababu kuna watu ukishirikiana nao labda ndio inaweza ni njia ya mafanikio. Yeah. Sio tu unajipendelea mimi ni fulani, nataka niwe mfalme. Hapana. Popote pale Mungu anaweza kumuibua mwingine na akaja akawa zaidi yako. Yeah.
Nimependa sana hiyo the way unavyoongea, nimependa sana. Sasa na kwenye upande wa changamoto, upande wa changamoto wasanii wa kike na shemeji pia, alafu kule tunaona kuna totos, mtoto wakali wapo kwenye kazi ile, imekaa vipi shemeji? Sio kwamba anaona wivu kwamba sasa jamaa vipi, imekuwaje?
Unajua hata wivu, hata mimi pia nina wivu.
Well.
Yeah, lakini unajua mimi mpaka nimefikia kumuoa mwanamke kwa sababu tulielewana kutoka mwanzo, na pia yeye pia aliwahi kuwa msanii. Aliwahi kuwa msanii, so anaelewa changamoto za kazi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwake. Yeah, ni jambo la kawaida.
Kwa hakuna wivu kabisa,
Wivu unaweza ukawepo, lakini asionyeshi kwa sababu anaelewa.
au anaongea kwenye utani, lakini hapo hapo shika sana.
Inaweza ikatokea, unajua. Unajua wanawake blaza, ni hivyo, lakini mke wangu ni mvumilivu, mke wangu ananisupport sana.
Okay.
Yeah, ananisupport sana.
Sawa, una time ya kufanya mazoezi na wasanii wako, kwa sababu pia tunaona script wanazizingatia, au ni direction? Au ni direction? Nataka nijue una muda wa mazoezi na kundi, let's say wiki mbili ndio muende location, au mnaenda tu ukiona unawaelekeza pale pale moja kwa moja location. Set, I mean.
Wasanii kwanza kama nilivyokuambia nifikirie kutengeneza hii movie kwa sababu ya kuwakuza wao. Sasa nilifungua kundi, yani nilitafuta watu wa kuweza kujiunga kwenye timu yangu ya Strikers Family. Kwa vijana wakaja, tukawa tunafanya mazoezi mpaka sasa hivi toka mwaka jana.
Well.
Mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa 9 ndo tulianza, mpaka sasa hivi wanafanya mazoezi. Na movie ikiwepo mimi nakwenda kuwasimamia, lakini pale kuna director ambao wanawasimamia. Nina ma directors pale ambao wanasimamia mazoezi. Pia hata location tunasaidizana. Yeah, ni hivyo yani.
It means wewe ni kwenye crew, wewe ni CEO.
Ndio.
Okay, sawa. Nataka nijue location zile shoti kazi unazofanya pia mkiwa kule. I mean, natamani kujua wale wasanii wamekuwa trained kwa muda gani, wana muda gani mkiwa mnafanya nao mazoezi
Mpaka kufikia kucheza movie.
mpaka kufikia yani pale tunapowaona wana viwango vizuri, tuseme hivyo, wako vizuri.
Ndio. Wale nimewaandaa mpaka kufikia kucheza movie toka mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwezi wa ngapi hapa, mwezi wa ngapi tumeanza kuingia location, kwa ni mwezi wa pili nahisi. Mwezi wa pili ndo tumeanza kushoot. Mwezi wa pili. Ya, mwezi wa pili ndo tumeanza kushoot School Game. Kwa hiyo kutoka mwezi wa 9, 10, 11, 12 wa kwanza ni kama miezi kama sio 6 ni 5.
Mazoezi tu unawanoa tu watoto na
Mazoezi. Wengine wanakimbia, wengine wanabaki, so mtu anayependa kitu lazima utaona juhudi zake.
na juhudi zao.
Ndio.
Sawa. Sasa hivi baada ya kuachia hii kazi School Game, kuna mafanikio gani yamekuja? Watu wamekufuata kiasi gani DM wakiomba kufanya kazi na wewe, wakitaka kukusimamia kwenye kazi, wangapi?
Kuna kolabo ambazo nimeombwa na ya, kuna kolabo ambazo nimeombwa, sio watu wa hapa lakini ni watu wa nje. Wameniomba tufanye kitu, kuna watu ambao wanahitaji kunisupport, so Tutafanya kazi nyingi, watu watarajie makubwa zaidi kwa sababu tunataka tuheshimishe. Kama Nyago anavyosema Bembe to the world, basi kama ni Wabembe tunataka tufike, inabidi tufanye tuende kabisa yani.
Bembe twende. Kwa tuseme School Game imekuletea mafanikio by the way.
Yeah, School Game ni movie ambayo nimeanza kuona mwanga kupitia School Game, yeah.
Utaratibu wako wa kushuti uko vipi? Ni kwamba uko miongoni mwa wale ambao wanazingatia sini mpaka ikamilike pale ambapo wewe unapataka, ama unasema tu ah bwana sawa sawa yeye kameramani, ah acha bwana kunizingua, mimi nafanya kazi yangu hapa, tunashuti basi, mimi usinichanganye. Imekaje wewe unasimamia kwamba na kwa siku unaweza ukashuti sini ngapi?
Ya, mimi kwa siku na sina idadi ya sini ambazo nimepangilia, wasanii mnakwenda kucheza nini, mazoezi, yani kila kitu mnakuwa mnajua kwa sababu mimi natumia mfumo wa mwongozo, yani kila kitu tunachokifanya kipo kwenye mwongozo.
Okay.
Kama wanavyofanya wenzetu. Kwa hiyo hata wasanii wa hapa pia tujitahidi sana kuonyesha mabadiliko. Alafu pia ningependa kuwashauri wasanii wafanye kazi.
Okay.
Ya, sio kwa sababu mimi nimefanya School Game ndio utaki aanze ku challenge na mimi. Angalia kazi yako, acha kuniangalia mimi, utakuja upotee.
Wafanye kazi.
Utakuja upotee kabisa kwenye sanaa ukazima, kwa sababu mimi naweza nikakufanyia kitu ambacho naweza kuandalia project moja tu ambayo unajua kabisa hata ufanye nini ufurukuti. Kwa hiyo ukiwa unajua kwamba mimi bado underground, mimi kidogo umeona fulani amefuta, acha unafiki.
Jiwe.
Wenzetu wanafika mbali kwa sababu akiona mwenzake amefanya kitu bro na blaza. Akiona ameshindwa anakuja hata kuomba na nili. Mimi naona tufanye hivi. Unakaa naye chini. Hapa unaanza kutengeneza kiki, unaanza unakaa tu kwenye TV, unaanza kuniongelea vibaya. Hapana, nifuate mimi nikwambie namna tunafanya.
Sawa, hapa tuna Erasto Busman, tuna Mr. Pito, Elocho. Na wasanii wengine wengi tu ambao yani Makela. Au ni watu ambao wanafanya movie kwa hapa, na umesema kwamba ukimwacha na Stafa hao wengine wote wamefika kwako. Hizi kwamba wote hao wamekuja kweli
Erasto,
au mjui?
yani Erasto si mjui.
Okay. Makela.
Lakini Makela nimefanya nao kazi, sema kazi ambazo nimefanya kina Makela ziliungua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao nimewaambia vingi, kina Elocho wote hao nimewaambia vingi, wasanii wengi nimewaambia vingi, lakini nitegemea kipindi hicho mimi nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa nawaambia fanyeni hivi, fanyeni hiki, fanyeni.
Akili hazifanyi,
Kipindi hicho nilikuwa sifanyi kazi, lakini hicho kitu kiliniuma sana kuona kwamba hatuna ubunifu, yani hatufikirii mbele.
hawashauriki in short.
Hawashauriki. So kama wao wameshindwa basi acha sisi tufanye. Yeah.
Sawa. Sini gani ngumu ili imekujia? Nadhani sasa hivi upo episode ya 3, right? Ya 3?
Ya nne ambayo ni final.
Ya 4, sawa. Sawa, ni sini gani ambayo imekujia vigumu kwenye mchezo wote? Ukasema hii sini vipi? Mbona kama inataka kuniua?
Mimi kidogo kwa upande wa action movie ndio naona changamoto zinakuwa nyingi, lakini hizi za nanili hizi huwaga ni za kawaida sana kwangu. Ni kawaida sana. Yaani kwa ugumu labda naona kwenye uandishi, lakini kwenye kucheza sioni ugumu sana kwa sababu nakuwa nimekamilisha kabla sijaingia mzigoni, nahakikisha sioni ugumu wowote. Labda tupate changamoto tushikwe, maana tulikuwa maporini, tupate changamoto nyingi nyingi ambazo labda mambo ambayo yameingiliana, mtu ameumia, lakini swala la sijui tupo location mtu amesahau script, hapana, hiyo changamoto hapo ni ya kawaida sana kwa sababu anaweza akarudia tena.
Sio changamoto kawaida. Sawa. Kukamatwa, umesema kukamatwa. Kukamatwa vipi? Na polisi, na sungusungu na nani?
Kule kulikuwa mapolisi, ukiangalia porini huko kuna mapolisi, kuna mgambo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mnatakiwa kuwa makini. Kwa unakuta wewe ndio umesimamia wale watu wote, kwa akili lazima inakuwa inawaka hivi.
Wake. Naisha kutokea kubamba kabisa.
Kuna kipindi tulikutana nao, kipindi tunarudi, muda ambao tunarudi, tukawa tumekutana nao, akawa ametuhoji maswali, tukawa tumeongea pale, tukamalizana. Halafu mambo yakaenda sawa. Yeah.
Sawa bwana, asante sana kwa time yako. Natamani uongee neno lolote la kumalizia, tuambie watazamaji chochote na mashabiki zako.
Watazamaji waendelee kufuatilia channel ya Global Media. Kuna kazi tofauti na School Game, inaweza ikaja muda wowote. Kuna kazi nzuri ambayo nimeandalia mashabiki zangu. Naona madada wa Insta wanalalamika sana.
Kwa very soon tu hapa tarajie kuna project mpya, love story kali. Nadhani hii ndio itakayoweza kupindua school game.
Okay.
Yeah. Na pia Lazima iwe hivyo.
Kila kinachokuja kinapindua mwenzake.
Na pia watarajie action movie pia zinakuja. Na waendelee kufuatilia TV hapa, subscribe, labda kuna chochote ambacho nitakuja tena kuongea mbele zenu ya.
Madem vipi wa kutongozi?
Bro, hilo swali. Hayo ni swala la kawaida sana. Hadi kuna jina amenipa sasa hivi ananiita Mr. Romantic.
Ah, Mr. Romantic.
Yeah.
Wanakuja.
Ah bro. Yaani sio kisenge, yani mademu wanakuja kinoma.
Bana guys, na mimi nitaigiza. Na mimi nitaigiza ili na mimi nione kama watakuja. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuendelea kukaa nasi mwanzo mpaka hapa tumemalizia. By the way, kuna vitu ambavyo umevijua na umevielewa kutoka kwa Brighton. Mimi ni nani? Nisimalize jambo langu, niite mtu na nusu. Niko na director mtu na nusu kwenye kamera. Usiache kusubscribe kupitia Moz Public TV. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.